Kwingineko tuna habari kwamba mgombeaji wa kiti cha mwakilishi wanawake jimbo la Uasin Gishu pamoja na mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na mwenzake wa Kapseret Oscar Sudi wameonya tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuwa hawana mamlaka yote ya kuzuia wagombeaji kushiriki uchaguzi mkuu. Viongozi hao waliyasema hayo katika uwanja wa Sosiot jimbo la Kericho wakati wa mkutano wa kisiasa ambapo walilaumu IEBC kwa kufeli kazini mwake na kuonya kuwa watafichua mengi kwa muda wa siku 5 zijazo.
Chiloba, I taught you. You are my student. You know what the law is. Usijaribu. Ezra, you cannot write the law. The constitution is clear. You have no authority whatsoever to bar anyone for running for political office. That decision lies with the people of Uasin Gishu County, the people of Belgut constituency, the people of Kericho County. You have no right to do it. And if you don't know your job, we are going to recruit new commissioners. And the people of EACC, stop being busybodies and do your job. You have no right to remove a list and say the following cannot run for political office.
Mimi tangu nichaguliwe niwe mbunge nimepigana na vita vya wezi, na kama mungekuwa mnajua vizuri, kuna wakati mwingine nilitaja mmoja wao wengine nikasema ameiba, nyinyi mkasema hakuiba, lakini baadaye ilikuwa wazi aliiba. So kama mimi unajua sasa nimesema boss, Alake, Mubea na wale macommissioners mjipange. Mumechokoza nyuki sasa waje na wakujia Jumatano.
Zuia ati nisisimame, wakajaribu mambo mingi, lakini Mungu amekuwa akitupigania. Sasa jana naona tena wanasema ati Alfred Keter, sijui Sholei, sijui nani, sijui nani hawatasimama. Nataka tuwaambie hawa mapaparazzi, hawa busybody hawa, 2012 walisema Uhuru Kenyatta na William Ruto hawatasimama. Mwisho walisimama.